Ni dereba na ako taniboi. Taniboi akitoa shati nje na akifanya hivi, ujue sasa hii ni hata hii muondokee, hii haina breki.
Ni hatari. Karibu sana Mr. Mulwa. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Haya, karibu.
Yeah, asante.
Asanteni sana na karibuni tena kwa forum yetu ya HOLDME Initiative. Majina yangu ni Miriam Wawira. Leo ni siku ingine tunafurahia na tunashukuru Mungu, na leo niko na mgeni mwingine hapa ambaye anaitwa Mr. Mulwa. Ningetaka atueleze safari yake vile ambavyo alipatana na hii hali ya kuwa na ulemavu, na atueleze ni mambo gani amekumbana nayo kimaisha ambayo labda inaweza mpa mtu mwingine nguvu ama ambayo imemzuia kuendelea na maisha yake akiwa na ulemavu. Mr. Mulwa ni mwanabiashara, anafanya biashara ya malimali. Atatueleza pia katika biashara ama akiwa na wale ambao wanunuzi ni matatizo gani anakumbana nayo ama watu pia wanamchukulia vipi. Na pia ningependa kuwapongeza sana kwa kuwa pamoja nasi na kutusupport sana kwa forum ya HOLDME Initiative. Ninasema ni asante sana on behalf of my members na on behalf of wale wote ambao wamekuwa wakitusupport. Asante sana na Mungu awabariki. Wacha tusikie story ya Mr. Mulwa. Karibu sana Mr. Mulwa.
Asante sana.
Ndio tuelezee majina yako na utuelezee safari yako ya kuwa na ulemavu.
Oh, kwa majina naitwa Mulwa Mulinge. Na kusaliwa nilisaliwa Machakos. Familia tuko watu wa ni saba, wanaume ni wanne.
Wanaume ni wanne.
Watatu ni wasichana.
Aha. Vizuri. Na kuna mtu yote ambaye ako na ulemavu kwa ile familia ama ni wewe tu peke yako Mr. Mulwa?
Ni mimi tu, lakini kimkono ni mimi, lakini kuna msichana wa ndugu yangu mkubwa. Watu walikuwa kuwa wakati alisaliwa hakuwa na nini, lakini sasa ni deaf, haongei.
Oh, ni deaf, haongei.
Haongei.
Na wewe ulizaliwa hivyo ama ilikuwa ni vipi?
Mimi nilipata ajali.
Oh, ni ajali. Unaweza tuelezea labda ulipata ajali wapi na ilikuwa vipi ndio ikafika mahali mpaka ukapata hauna mkono?
Hiyo wakati ilikuwa kazi. Huwa naenda na magari ya safari ya kupeleka mizigo nchi za Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda huko. Sasa hiyo wakati tukitoka Burundi tulipata ajali Uganda, mahali kunaitwa Lugazi. Sasa tulipatana na, najua kwa barabara ikosangi changamoto. Na hiyo changamoto sasa ikakuwa sasa gari ndio hiyo imekuja na imeteremka, sisi tunapanda.
Ni kweli.
Sasa ile haina breki, unajua sasa naye hataki kanyange kando kidogo juu bado anataka kusave maisha yake. Sasa anaona akanyange kwa barabara katika. Sasa barabara ni ndogo na unajua sasa ukiona kama gari inateremka kwa mteremko na unaona mwanaume kama ni dereba na ako taniboi. Taniboi akitoa shati nje na akifanya hivi, ujue sasa hii ni hata hii muondokee, hii haina breki.
Ni hatari. Alifanya hivyo, kuna Tanboy alifanya hivyo.
Akifanya hivyo munajua basi hii haina breki.
Hiyo sasa ni
Sasa munakaa kama ulikuwa unapanda, kanyaga kando wapi?
Pite.
Na ile kukanyaga kando, barabara ilikuwa ndogo.
Oh.
Sasa gari yetu ikaanguka. Hatukugongana nayo, lakini barabara ilikuwa ndogo, ikainama sasa ikalala na upande.
Ilikuwa ndogo, ika overturn. Alafu sasa gari ikaanguka, kuna watu walikuja kuwa rescue.
Ikaanguka. Kuna watu walikuja tu wale walikuwa karibu karibu hapo. Kuna mahali kulikuwa na naitanga car wash. Sasa hawa ndio wa kwanza kukuja kutuokoa. Lakini sasa ilikuwa sasa kwa upande yangu ilikuwa shida. Sababu unaona gari venye ilianguka, iliangukiwa na dereva na ile uzito yote unajua sasa hapa niko sasa imekuja kupande yangu.
Upande wako.
Sasa hii mkono juu hapa kuna kioo hii ya mlango ilikuwa gari ilianguka ilivunjika ikaisha, gari ikajivuta chini. Sasa mkono ikaingilia hapo ikafinyana chini na gari na gari na chini sasa gari ikijivuta.
Ikafinywa na gari. Ni kama ikasiagwa gari ikaikanyanga. Pole pole Mr. Mulwa.
Asante.
Na sasa na mwenye gari sasa ambao mlikuwa nayo, mwenye gari na mwenye hiyo mizigo alichukua hatua gani baada ya kupata ajali?
Wakati huo baada ya kupata ajali, kwanza ilikuwa nilipiga simu juu dereva hangeweza kuongea mara hiyo hiyo,
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
lakini kitambo nipige simu tulikaa kitu almost 30 minutes, dakika 20 kitambo tufahamu, hata ni kama wanao.
Mhm. Mhm. Mlipoteza fahamu kama kwa lisali moja. Aha.
Dereva haongei, hata nikiongea kwanza mi ndio nipata fahamu kwanza. Juu niliangalia nikaona tulianguka.
Mhm.
Kitu ile nilistuka ya kwanza niko chini.
Mhm.
Dereva windscreen ile ya mbele ilikuwa imeisha. Dereva alitolewa hapo.
Mhm. Mhm.
Sasa mi niko chini. Jamaa akajaribu kunivuta, nikamwambia nimefinywa.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia kwanza zima hii gari sababu inaweza chamuka inichome juu niko chini na niko hapa.
Mhm.
Nikamuonyesha venye anapiga zima gari akazima.
Mhm.
Nikamwambia basi mtoeni sasa. Kujaribu kuniinua nikamwambia mkono hii imefinywa. Ndio walishikana wakainua cabin.
Mhm.
Wakaniinua wakanitoa.
Na hiyo mhm.
Kulalishwa kando sasa tukakosa fahamu.
Ukazimia tena. Ulikuwa umepata ile shock.
Fahamu na ile unaona ile sasa nime bleed kabisa.
Mm. Oh, mkono ili bleed. Ilikuwa na uchungu kabisa.
Ilibleed na ikableed sana. Nguo yenye nilikuwa nimevaa yote ilitoa damu.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati nilipata fahamu ndio nilichukua simu kwa mfuko
Mhm. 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 Mhm.
nikapigia kampuni, nikapiga nyumbani, ikakuwa sasa naye network hapo haikukuwa nzuri vile.
Mhm.
Sasa nyumbani haikuingia. Sasa hapa Nairobi ndio iliingia. Tukaongea na director.
Mhm.
Sasa akatuuliza mmeumia, nikamwambia tumeumia.
Mhm.
Dereva haongei lakini mimi nimevunjika mkono.
Mhm.
Iko mbaya zaidi.
Mhm.
Akaniambia tutatumana mpate tuone penye mtasaidiwa. Dakika kidogo akapiga nikachukua.
Mhm.
Ya tatu kupiga mkono haikuingia wapi?
Mhm.
Kwa mfuko.
Mhm.
Juu ya kubleed sana sasa haiwezi jikunja. Ikakanda.
Hiyo mkono sasa.
Ikakanda juu ya kubleed sasa.
Hii mkono sasa ambayo iko sawa.
Ikakanda juu sasa ikakuwa haiwezi ingia wapi?
Mhm. Mhm.
Hapo. Sasa hiyo wakati kulikuwa sasa watu wamekuja na traffic imeingia.
Mhm.
Traffic ndio niliona alikuja akachukua simu akamwambia wewe mtu saa hii hawezi chukua simu. Mkono haiwezi jikunja ingie kwa mfuko. Sasa ile kitu simu iko pande na sisi ni traffic ya mahali fulani.
Mhm.
Wacha tushughulike na hawa waende hospitali, simu watapitia hapo wakichukua chukua pale.
Mhm. Wakichukua. Mhm.
Sasa ndio tukaenda hospitali.
Mhm.
Sasa kwenda hospitali kulala hapo ilikuwa matibabu ni shida.
Mhm. Mahali mlipelekwa hospitali.
Bali tulipelekwa hospitali.
Mhm.
Matibabu ilikuwa ni shida. Sababu ile attendants walichukua tu bandage tu wakafunga hiyo mkono. Nikakaa
Haukudungwa hata sindano ya kumaliza uchungu.
sindano ile ulikuwa unadungwa ni ya nusu saa, uchungu inarudi.
Mhm.
Hiyo dawa ikaisha nguvu.
Mhm.
Sasa nikashinda hiyo siku hapo. Sasa kesho yake Nilipelekwa asubuhi saa 3 hivi ndio ambulance ililetwa.
Mhm. Mhm.
Tukapelekwa ile hospitali kubwa kwao Uganda wanaitanga Mlango Hospital.
Mhm.
Tukapelekwa hapo. Sasa nikakaa hapo hiyo usiku mchana yote tena.
Mhm.
Hakuna matibabu.
Mhm.
Usiku sasa kitu saa 9 hivi, saa 5 hivi ndio daktari alikuja kuniattend sasa.
Mhm.
Na kuangalia sasa, akaangalia hiyo mkono, anaona ni kama imeanza kuoza juu imekaa sana na mandamu na imekwaruzwa sana.
Mhm.
Hiyo sio nyama, zimeanza kuoza, kutoa maji.
Mhm.
Sasa akaona option ile anaweza ni kukata hiyo mkono
Mhm.
Sasa ndiye alikata, alafu kesho yake wakatupia discharge.
Mhm.
Tukakuja huku Kenya, wakatupeleka stage, kampuni ikasimamia fare kutoka hapo fare ikatupeleka Easy Coach stage, ikatulete mpaka hapa Nairobi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakatukujia hapo, tukaenda kwa kampuni asubuhi, halafu tena tukarudi Kenyatta.
Mhm. Oh, mlikuja mkono ilikuja kama imefungwa.
Kama imeshakatwa, ilikatiwa huko, ilikatiwa huko Uganda.
Oh, ilikuja ikakatwa. Mhm. Alafu baada ya kukatwa ndio sasa mkaletwa. Aha. Mkuletwa mpaka huku ndio mkarudishwa sasa Kenyatta.
Kenyatta.
Mhm. Mhm.
Sasa kupeleka Kenyatta ndio nilienda nikatibiwa, nikalazwa pale.
Mhm. Mhm.
Sasa kulazwa hapo Kenyatta ilikuwa at least sababu dawa nilipewa, dawa ile ilikuwa ya uchungu.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nadungwa sindano nasikia mkono imetulia, haiwezi uma.
Mhm. Mhm.
Haiwezi uma mpaka hata asubuhi usingizi huko, tulikuwa tumetoka safari mbali, na hapo hii uchungu ingine tena ya maumivu na sijalala tena.
Mhm. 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 Mhm.
Nikidungwa hiyo sindano nikiwa Kenyatta, nilikuwa nalala hata najisikia asubuhi.
Mhm. Mhm.
Asubuhi naamushwa, naambiwa we amka ukunywe chai.
Mhm.
Haya, nikikunywa chai nimeshadungwa sindano ingine, nalala mpaka saa 7.
Mhm. Tano. Kwa hivyo Kenyatta walikusaidia
Walinisaidia sana sana,
mpaka sasa ikawa maumivu imetulia.
imetulia.
Na saa hii yote wakati unapata ajali Mr. Mulwa, saa hii unaenda mpaka Kenyatta, familia yako saa hiyo wako wapi? Umewaambia? Labda familia yako walichukua hatua gani pia?
Walikuja kuniona.
Walikuja Kenyatta kukuona?
Walikuja Kenyatta kuniona.
Aha. Uko na familia, uko na bibi na watoto wangapi?
Bibi na watoto. Niko na watoto watatu.
Watoto watatu. Wote walikuja kukuona.
Wote walikuja, lakini si wote.
Mhm.
Unajua juu ya safari umepata ajali na expense.
Mhm. Mhm.
Sasa kuna wawili, bibi na mmoja alikuja.
Oh. Ulikaa Kenyatta muda upi?
Nikakaa Kenyatta kama miezi 4.
Miezi 4. Na nani alikuwa anagharamia hiyo gharama ya Kenyatta?
Gharama ya Kenyatta ile, kuna ile pesa ilikuwa ya nini, hii ya NHIF.
Oh, NHIF ndio ilisimamia Kenyatta.
Ndio ilisimamia. Ndio ilisimamia Kenyatta.
Ah, hivyo ni vizuri. Kwa hivyo ukakuja ukapona.
Nikakuja nikapona.
Baada ya, umesema baada ya miezi 4.
Baada ya miezi 4.
Baada ya kupona sasa ulienda wapi?
Nilienda sasa nyumbani.
Ukarudi nyumbani Machakos.
Kwanza nilikaa huku wakati nitoka Kenyatta, kuja nikakaa kama miezi 2.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiki 2, si miezi 2, wiki 2.
Mhm. Mhm.
Kidonda ikakuwa imepona, haikunisumbua.
Mhm. Kidonda haikukusumbua.
Mahali vile ilishonwa haikunisumbua miezi wiki 2 ilikuwa imeshikana vizuri
Mhm.
na imetolewa zile uzi.
Mhm.
Sasa kutoka hapo ndio nilikimbia nyumba kama kidonda imeshapona.
Mhm. Mhm.
Ndio nikaenda nyumbani, kwenda nyumbani ndio nikakaa wiki ngapi?
Mhm.
3.
3.
Sasa kukaa wiki 3 ninaona maisha hapa
Mhm.
hainipeleki vizuri.
Mhm.
Sababu naangalia naona hapa kuna vitu inahitajika,
Mhm. Mhm.
hata kitu kidogo kama kalamu ya mtoto shule nakosa.
Mhm.
Sukari hata ya kama ni ya 100 inakosa.
Mhm.
Sasa niliona hapana.
Mhm.
Nilidanganya tu bibi nikamwambia wacha niende, naenda kliniki.
Mhm.
Na kliniki iko mbali.
Mhm. Iko mbali. Ukaona umwambie unaenda clinic ndio akubali uondoke.
Ndio niondoke. Niondoke, naenda kliniki.
Aha, aha.
Sasa mi kufika huko nikasema niko na Kaa ngiri 5 hivi.
Mhm.
Nikasema hiyo ngiri 5 nitaenda nijaribu penye nitaanza kuwasho kimaisha pole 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 pole.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa penye nilikuja nilianza hii kazi ya hizi hii marimari.
Hii ya malimali. Aha. Na wale ile kampuni baada ya wewe kupata ajali, hakuna mahali wangekupea kibarua kwa hiyo kampuni baada ya hiyo?
Hawa
Ndio.
hawa wanilipalipa muda kidogo nikiendelea na kliniki.
Walikuwa wanakulipalipa.
Walikuwa wamenilipa kitu kama ya miezi 9 hivi, miezi 8, lakini ikafika hapo akaniambia hapana, hawezi endelea kunilipa.
Mhm. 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 Kukulipa. Mhm.
Sasa mimi nikamwambia ni sawa.
Mhm. Na hawakukuweka labda mahali pengine ndani ile kampuni?
Sasa niliangalia hiyo kazi yenye iko pale, nikaona hakuna kazi unaweza fanya na mkono na mkono
Oh. Hakuna kazi yote ungeweza kufanya pale.
bila mkono mbili.
Hiyo ni kampuni inahusika, ilikuwa inahusika na nini haswa?
Na transport peke yake, mechanic.
Transport. Oh.
Sasa unaona mambo ya kampuni ya transport ni vitu ya kuweka hii pale, tuende pale, badilisha mguu, fungua cabin, weka oil, weka nini.
Mhm. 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 Oh, aha.
Sasa unaona hiyo ni kazi ngumu.
Ne kweli hauwezi na mkono mmoja.
Ama ingine unaambiwa panda juu funga hema, huwezi panda juu ya trailer huku nyuma upande ufunge hema.
Mhm. Mhm.
Huwezi.
Hawana kazi labda ya office messenger hivi?
Office messenger kuna ule alikuwa.
Oh, kuna ule alikuwa.
Kuna ule alikuwa.
Ah, ni vizuri. Ah, sawa Mr. Mulwa, sasa ukakuja Nairobi sasa.
Nikakuja Nairobi.
So ukaanza maisha.
Nikaanza maisha sasa hii ya kuuza hizi vitu.
Ukaenda unazinunuanga wapi?
Hii nanunuanga Kamukunji.
Huu unaenda Kamukunji unanunua, alafu unakuja unauzia watu.
Nanunua. Nauzia watu.
Kuna mahali labda una kibanda ama huu unazunguka tu?
Sina kibanda nilikuwa nayo, lakini kazi ikakuja na kibanda nilikuwa nalipa kazi.
Mhm. Oh, ulikuwa unalipa kibanda? Ulikuwa unalipa pesa ngapi?
3,000.
3,000.
3,000.
Aha.
Sasa ikakuwa sasa kazi hakuna na hakuna mahali unaweza pata capital ati uongeze capital, uongeze stock ndio uendelee na kulipa hii kibanda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikaona sasa nikiendelea hapa sitaelewana na mwenyewe juu anahitaji haki yake.
Mhm. Mhm. Anahitaji haki yake.
Sasa ndio nikatoka tu nikasema sasa badala ya kukaa kwa kibanda niwe nazungusha sasa, naweka kwa gunia kidogo, ingine nashika na mkono hii moja, alafu nazungusha.
Mhm. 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 So wakati unazungusha wateja huwa wanakuitisha?
Huwa kuna wengine wanakuanga wanakupea muda, ule mwaminifu anakwambia enda uniletee kitu fulani, akikwambia uende ulete kitu fulani,
Mhm. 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 Mhm.
wale waaminifu anakununulia.
Oho.
Kuna wengine anakwambia enda uniletee kitu fulani, ukifika hapo anakwambia sio leo.
Mhm. Mhm.
Kwanza anajifanya hamjai hata hamjai ongea.
Hamjaiongea. Mhm.
Mwingine anakwambia nimekuletea ile kitu ulituma, anakwambia niko nayo, anakwambia ako nayo, ako nayo.
Mhm. Aya, na ni yeye alikutuma anakwambia tayari ako nayo. Wa, aha.
Sasa venye nianza kuzunguka nilipata challenge kidogo, lakini nikasema sasa mtu akinituma kitu hata sitakukimbilia kumletea, nitakuwa nakaa hata kama ni wiki 2, huwa namdanganya
Mhm. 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 Mhm.
sijaipata, sijaipata iko soko.
Mhm.
Kwanza nimpime nione kama ako serious kwa hiyo kitu ama ni kunienjoy.
Uone ako serious kwanza. Mhm. Na wewe unawaachia namba yako?
Kuna wengine tunaachia, wanatupikia, tunapeleka.
Mhm. Mhm.
Ile kitu anahitaji ananiambia sawa, nitakuletea siku fulani, na hawa wanaenda wanachukua.
Mhm. Mhm.
Lakini wale unaona huu mtu hamjai anza biashara na yeye, kwanza hata kama kitu amekutuma kwanza unampimia uone kama huu mtu ako serious ama hayuko serious.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ana ni kama wale wa hiyo kitu ukileta anakwambia ako nayo.
Mhm. Na kuna wale ukitembea huwa anakuita, kuja ninahitaji hiyo kitu fulani. Kuna wale huwa wanakuambia hivyo, wanakuuliza hii ni pesa ngapi?
Hii ni pesa ngapi? Na mnaelewana bei.
Aha.
Na kuna wengine hata wakiniangalia venye niko sasa, wanataka kununua ile bei anataka, sio venye unamuuzia.
Mhm. Oh, si venye unamuuzia.
Labda juu akiniangalia anaona huyu mtu ni kama hana otherwise, wacha ninunue hii kitu vile nataka, sio venye ananiuzia, sio venye ananiuzia.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini sasa akinunua bei mbaya, mimi namwambia wacha nisonge mbele.
Wacha tu usonge mbele.
Hata challenge ingine inakuwa mtu kama hapa natembea, si ni Nongo Peak. Sasa nikienda huku ndani ndani unasikia mtu anakuambia sokoni hii kitu inauzangwa pesa fulani.
So anakwambia ile bei ya sokoni.
Anakwambia bei ya sokoni iko hivyo, lakini sio hivyo. Sokoni tunatembea huko, tunajua bei ya huko ni kama venye hata siongezi ya kutembea, sio nauza ile bei ya sokoni, ile kawaida, lakini yeye anataka kuconfuse hii kitu, anakuambia hii sokoni ni mbao, hii sokoni ni shilingi ile ya 50, anakuambia ni mbao.
Ile ya sokoni tu yenye wanauziwa nayo.
Kikombe kama hii nauzanga mbao, kuna ya 30, kuna ya 50, kuna hata ya 100. Lakini ile ya 50 anakwambia ni mbao, ile ya 30 anakwambia ni mbao,
Oh, ile ya 30 yeye anashukisha bei chini.
anashukisha bei.
Aha. Na kwa siku, Mr. Mulwa, huwa unauza kama pesa ngapi hivi wakati siku ni mzuri na wakati labda siku ni mbaya zaidi ama wakati kazi iko chini?
Sasa unaona sasa hiyo saa ingine hatuwekangi nini sana kuweka, sababu unasemanga si leo umeuza kama ngiri ama 800 ama 700, kesho unauza ngiri 1500, ngiri na 500, saa ingine unauza hata 500. Sasa inategemea na siku venye umeamuka na Mungu anakuongoza.
Inategemea na hiyo siku. Na vile Mungu pia anakuongoza. Hii ndio kazi. Watoto wako wako shule?
Wako shule. Mmoja wa kwanza alimaliza form 4 2018 na akafanya mtihani akapita.
Alipita vizuri?
Alikuwa na B minus.
Alipata B minus.
Nikakosa pesa ya college.
Yaani kijana wako wa kwanza, msichana wa kwanza.
Msichana, niko na wasichana wote ni wasichana.
Oh, wote ni wasichana, wewe ni baba wasichana.
Baba wasichana.
Hiyo ni vizuri. So msichana wako wa kwanza alipata B minus.
B minus.
Aha.
Na nikajaribu, nikamuuliza unaenda college ama tufanye nini? Kaniambia college mpaka aende. Nikamwambia wacha nitafute pesa nione kama nitafanikiwa niende. Akaniambia, nikamuuliza unaenda college gani? Akaniambia college yenye nataka. Nikamwambia kwanza mimi nilimuadvise aende teaching. Akaniambia hataki teaching. Nataka ya udaktari.
Au daktari.
Nikamwambia ni sawa. Toka hapo hiyo 2019 sasa wa application ukianza, saa ile watu wana apply, watoto wana apply colleges. Nikamtumia pesa, nikamwambia hebu enda Machakos uapply hiyo nini kwa KMTC.
Ile iko pale Machakos.
Ingine yeye hakwenda, yeye alienda cyber. Aka apply cyber.
Aka apply kwa cyber.
Sasa venye aliitwa mbali. Longo, ingine iko Thika, kuna ingine. Juu alipeana namba yangu mpaka hata wengine hii Isenya Teachers College watu wakamuita huko. Na Longo hiyo ya medical. Sasa kukaa ndio nikampigia simu, nikamuuliza kwani ulipeana namba yangu huku naona messages zinakuja za macolleges kwangu. Akaniambia alipeana namba, hakupeana yake juu simu yake saa ingine iko na tushida shida, inazima zima ovyo ovyo. Nikamwambia sawa. Sasa kufika hapo juu niliona ilienda mbali, ni mbali huko. Kuna mahali nilikuwa na ya expect nipate kitu nimsukume wapi pale. Nikamwambia, nikamtumia pesa ingine, nikamwambia wachana na hizo, wewe enda Machakos KMTC na uende na birth certificate na nini results ile ulipata pale, birth certificate na hiyo barua form 4. Uende hapo KMTC. Akaenda akafaulu, akaambiwa enda ukuje. Sasa wakati aliitwa college niliambia bibi yangu, niliangalia ile pesa nilikuwa na expect nipate mahali sijapata, aende kwa MP hapo town Machakos Na kwetu Machakos.
MP. MP mgani huyo?
Victor Munyaka.
Oh, Peter Munyaka.
Victor.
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 Aha. Victor Munyaka, aha.
Waende kwake waone kama anaweza wasaidia na aende na mtoto. Sasa wakaenda. Vile walienda aliambiwa mtoto alipe Tafute pesa kwanza tulipe, aingie.
Aingie kwanza.
Aingie kwanza.
Mhm.
Ndio au nao ni waone penye wataweza msaidia.
Mhm. Mhm.
Kamwambia sasa, akaulizwa na mke wangu, sasa tukikuja hapa tumejaribu hiyo mbinu yote imeshindikana, tukaona tukuje kwako.
Mhm. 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 Mhm.
Akasema sasa kama hawezi ingia sasa tuende tutafute tu pesa aingie ndio tunini.
Mhm.
Sasa kanipigia simu venye wameelezewa, nikamwambia basi kama amewaambia hivyo nyinyi rudini tu.
Mhm. Mhm.
Tuone maisha bahati ikikuja ifunguke mahali ataenda ataendelea na college.
Mhm. Mhm.
Na sasa yeye msichana huyo alikuwa na changamoto mingi wakati alikuwa hata aliingia form 1.
Mhm.
Bursary zikiwa zinapeanwa yeye hakupewa.
Kwa nini hakupewa basari?
Sijui walikuwa wanakuja mpaka wanajazia huko mashinani ndani kwa chifu hapo, kwa sub chief hapo.
Mhm. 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 Mhm.
Wanajaza mpaka watu wa area kijijini.
Mhm. Mhm.
Wanajaza, hakupata hata mara moja.
Hakuwahi pewa basari.
Hata safari moja hajaipewa.
Na sababu ilikuwa ni gani?
Hata sijui, na mnajaza makaratasi yote mnapeana sinaye.
Mm. Mhm. Wengine wanapewa, yeye hakuwa anapewa.
Wengine unasikia huyo jirani amepewa, huyo amepewa, huyo amepewa. Huyo hajaipewa hata safari moja.
Sasa hiyo wewe ndio ulikuwa unalipa school fees.
Huwa
Mhm. Wa. So pale college alirudi kuingia college hajaingia college, ako nyumbani.
hajaingia mpaka saa hii. Hajaingia mpaka saa hii. Ako nyumbani. Lakini bado mawazo yake ni wapi?
Anataka bado asome.
Hii wakati walikuwa nafunga shule hii.
Mhm.
Alikuwa ananipigia simu aniuliza kuna umefanikiwa? Nikamwambia bado.
Na kama mzazi hata ungependa aende shule asome. Na huyu wa pili sasa wako form 2 wa pili anasomea wapi?
Wa pili ako form 2. Hapo area bwana ni day tu.
Ni day. Unamlipia shule na pesa ya hii kazi. Mhm. Na watatu
Watatu ni mdogo sana huyu ako class 2.
ako class 2. Ah, huyo pia yeye ako shule huko nyumbani.
Ako shule huko.
Ah, so na bibi anafanya kazi?
Kazi ni ile kuwasho tu hapo kibarua 200 na kurudi nyumbani.
Mhm.
Sio ile ati kazi permanent, ya kupata ya kukosa, hivyo.
Mhm. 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 Na sasa unaishi wapi Mulwa?
Mimi naishi hapa Nongo Piru hapa.
Nongo Pili hapa Kitengela.
Hapa Kitengela.
Lakini hauishi na wao.
Siishi na wao.
So hapa uko kutafuta.
Niko kutafuta.
Wow. Na kuna labda customers ambao labda wakigundua, okay, wanakuhurumia, wananunua kwa kukuhurumia, labda wakiona hauna mkono.
Kuna wale wako na hiyo moyo.
Mhm. Mhm.
Anakuambia akiona unatembea sasa nikibeba hii gunia, wanga hawajui saa ingine kama niko hivyo, juu gunia imefunika pande moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikiweka hii chini na hii gunia chini ndiyo anaona, kwani huyu mtu hana mkono?
Ah, ana mkono mmoja.
Anasema juu ya bidii yako, wacha nikuchangie.
Ah, anasema kwa sababu ya bidii yako.
Wacha nikuchangie.
O,
Na kuna mwingine ako na ile moyo mbaya anasema wacha hii kitu ninunue mbaya. Sababu huyu mtu anaweza kuwa hana otherwise.
ana otherwise so anunue bei ya chini kwa sababu anaona uko desperate, unahitaji sana.
Ya chini. Nahitaji chakula. Sasa huyo wewe unaachana naye unasonga.
Unaachana tu na songa.
Achana naye unasonga.
Wow, wow, hiyo ni vizuri na nimependa sana Mr. Mulwa vile ambavyo umeamua badala ya kukaa labda uombe, ukaamua ufanye kazi, ulishe familia yako. Hiyo ni kitu mzuri. Watazamaji wa HOLDME Initiative, tumesikia story ya Mr. Mulwa, umeona kazi ambayo anafanya. Na hii ndio kazi ambayo analisha watoto wake. Umesikia kuna mwenye ambaye alifaa kwenda college, hakuweza kwenda college kwa sababu amekosa pesa. Na kuna jambo ambalo nimejifunza kwamba ulemavu unaweza kupata wakati wowote. Hakuna yeyote ambaye hawezi kupatana na ulemavu. Na tunaona kwamba yeye hata baada ya kupoteza mkono wake bado amejikakamua kama baba, kama baba ya watoto, kama mume wa mtu. Na sasa tungependa tuweze kumsupport aweze kuendelea na kazi yake na aweze kujisimamisha. Najua watu wangu wa HOLDME Initiative mmekuwa mkinisupport sana kwa hii forum, na sasa ningependa Mr. Mulwa atupatie namba yake, ndio yeyote ambaye angependa kuzungumza naye, labda kumpea mahali pa kuuzia kama kibanda, ama angependa kumpromote kwa kununua kisu. Sisi wote natumaini hakuna mwenye hahitaji kisu nyumbani. Pia kuna vikombe, kuna pia vijiko, na yeyote angependa kumsupport Atatupea namba yake pia kwa advice yote ambaye angependa labda pia kumlipia mtoto wake shule asome college pia tungeshukuru sana. Kwa hivyo atatupea namba yake ya simu. Pia mimi nitawapatia paybill ya HOLDME Initiative ambayo mtaweza kutusupport, na pia email yetu nitawawekea hapo chini in case of any communication, na pia kwa yote angependa kupartner na HOLDME Initiative. Asanteni sana Mr. Mulwa, angalia kamera pale utupatie namba yako ya simu ili watazamaji waweze kuzungumza na wewe.
Namba yangu ya simu ni 0710 11 0290.
Rudia tena.
Namba yangu ya simu ni 0710 11 0290.
110290. Majina kamili ambayo iko kwa ID?
Jina yangu kamili ni Mulwa Mulinge.
Mulwa Mulinge. Sawa sawa.
Asante.
Aya, unapata mzazi ni mlemavu na ako na familia ama ako na majukumu. Pia kuna wazazi ambao wako na watoto walemavu, na jambo ambalo nimeweza kujua ni kwamba ukiempower mzazi, kulea mtoto inakuwa ni rahisi kwake. Kwa hivyo tufanye kuempower na tuweze kuwasaidia. Na pia Mr. Mulwa aliniambia hajaweza kusajili kadi ya disability. Mr. Mulwa, bado kadi ya disability hujapata?
Bado.
Umepatana changamoto gani?
Si kuna wakati nilikuwa nataka niende nijazie hapa kwa Saitoti hospitali iko karibu.
Aha.
Wengine wananiambia hapo si pazuri.
Aha.
Enda Mbagathi.
Aha.
Kufika Mbagathi nikaulizia mwingine, akaniambia Mbagathi si pazuri, enda Kenyatta.
Aha.
Sasa unashindwa which is which?
Ni wapi utaenda?
Ni wapi sasa nitaenda?
Kwa hivyo bado hujapata hiyo kadi?
Sijapata, lakini bado najaribu niangalie, nipange niende niandikiwe hiyo barua ndio niende nichukue hiyo kadi.
Ah, okay. Aha. Aha. Aya, sawa sawa. Aya, mmesikia kwamba bado hajapata kadi ya disability, lakini hiyo tutamsaidia, ataweza kupata. Ni vizuri ili ni cheti mzuri cha kuonyesha kwamba yeye anaishi na ulemavu. Kwa hivyo watu wangu wa HOLDME Initiative, mnajua venye huwa tunafanya. Asanteni sana, hadi wakati mwingine, kwa heri.